Jiwa kila baada ya mwezi sijui wiki ngapi wanakuja tu wanatuhoji, wakienda wanarudi tena kuhoji. Sisi swala la leo tulijua tunaitiwa kwamba stendi inakuwepo au haipo, ndio jibu ambalo tulitaka tupewe, lakini kwamba tuanze tena kuulizwa maswali, mimi sijaelewa.
Yaani kinachotakiwa kwamba tulikuwa tunaomba kwamba kama mimi binafsi nilikuwa naomba tu kwamba magari hapa lazima yaingie afu yatoke, yaende kashushe abiria kule afu yarudi hapa kuanzia safari hapa.
Kikubwa ni pale tu. Yaani hata mkisema mboreshe pale usiku wa leo, pale maingilio, hata kama mmesema tutaingilia pale pale na kutokea, mtuboreshe tu pale, tuepushe ajali. Hata kesho sisi tunakuja hapa. Isipokuwa issue ni pale pale hapa, hapako sawa. Ila mkishaboresha pale, hata kesho asubuhi sisi tunakuja hapa stendi.
Nini FM mashahidi na wametuma kwenye mitandao yao na mpaka zile zile chache unaziona mheshimiwa. Ametumia hela akulima akanunua. Wewe ukatoa magari bila utaratibu, oh nendeni huko. Zile nguzo umeweka wewe zile. Zile nguzo unaziona zile, zote mbili zinakuangalia wewe, uliweka wewe zile. Sasa umefunga kamba pale, matokeo yake hufungi kamba tena na watu wanafanya. Na vijana wa bodaboda hawa wanaingia kwa shilingi 500 500 hapa. Ni mali ya halmashauri, ile fedha inabaki ili mikopo vijana wapewe. Na ndio lengo ya Chama cha Mapinduzi. Hebu mheshimiwa mkurugenzi, tunaomba uisimamie ilani yetu na hatutaki kudhalilika tena. Kuanzia kwenye serikali za mitaa mpaka kufika kwenye urais. Nchi hii ni ya kwetu, ni ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini Wanatandala nilivyo wasoma wao wameamua stendi yao iwe hapa. Nilivyo wasoma, kama nimekosea kuwasoma nitakuwa nimekosea, lakini sawa. Basi mimi naamini nitakuwa nimepatia hata hamna mtoto hata mmoja. Yaani mtoto akizaliwa, kiumbe chochote kikizaliwa kile kina zile stage zake za makuzi mpaka mwisho wa siku zinakuwa. Kwa vile tunatumia mapato yetu ya ndani, hatuwezi moja kwa moja tukaianza stendi kwa 100%. Yale mapato yetu ya ndani ni madogo mno, lakini mahitaji ni mengi. Kwa hiyo kila mahali tunawekeza wekeza. Lakini stendi ikianza kuzalisha itaanza kujihudumia. Sawa. Maelekezo ya serikali ni kwamba hii stendi ipo na inapaswa kuanza mara moja. Kwa hiyo nipende tu kuhakikishia kwamba hii stendi itaanza mara moja baada ya sisi kupeleka mrejesho wa kikao hichi. Tumechukua maoni ya wasafirishaji, tumechukua maoni ya wadau wengine. Niwahakikishie tu kwamba serikali iko na nyie na inataka stendi hii ianze mara moja. Sasa nachelea kusema itaanza kesho kama mama alivyotaka nimhakikishie, sawa? Nachelea kusema itaanza kesho kwa sababu nimekwambia nimepewa koti la nini? La kuazima. Ukipewa koti la kuazima kuna vitu huwezi kusema moja kwa moja hicho, lakini nilichoambiwa kwamba stendi itaanza mara moja baada ya kikao hichi. Kwa hiyo sitegemei tena kama tutakuwa na kikao kingine cha kujadili. Nimepokea maelekezo ya chama kwamba wadau hawa hawahitaji hii mijadala ya nini tutafanyaje. Sisi tuna wataalamu, tutume wataalamu hapa waje waangalie namna bora ya kuboresha stendi yetu. Kwa hiyo maelekezo ya chama huwa ni kama sheria, wakishakwambia basi unayapokea, unayawasilisha sehemu husika. Kwa hiyo maelekezo ya chama nimeyapokea na tunaenda kuyafanyia kazi, na mawazo yenu yote nimeyapokea na tunaenda kuyafanyia kazi. Mimi imani yangu ndani ya wiki mbili stendi yetu itakuwa imefanyaje? Itakuwa imeanza kufanya kazi.
Hata nyumba unavyojenga, unajenga unaingia huku ukiendelea kufanya ni kukarabati ndani kwa ndani humo humo. Kwa hiyo mimi cha msingi nataka kuambia bwana mkurugenzi, kumwambia kwamba barabara kurekebisha pale maingilio itaendelea kurekebishwa huku watu wakiendelea kufanya kazi wakiwa ndani mle mle, ili uchumi uendelee kuwepo, kwa sababu mnajua mmejifunza Huko Mfumbi na pale Makete mapato ya halmashauri yanaingia. Kwa nini asiingie stendi ya hapa? Alafu halmashauri ikawa inakuja kutaka kuchukua kodi huku wakati huku haingizi mapato.
Historia ya stendi hii naifahamu vizuri sana. Yaani hii stendi inaanzishwa hapa, mimi nikiwa ni mwenyekiti wa kitongoji hapa. Kwa hiyo na historia ndefu sana, lakini sitaki nifike kote huko kwa sababu wamezungumza mengi. Mimi nishukuru kwamba yamezungumzwa yote na umeyapokea. Leo tunazungumza habari ya stendi inaanza kufanya kazi kesho au lini. Hilo tu. Habari ya kupunguza lile gema pale pale kwenye maingilio, ni kweli wanachokizungumza. Amezungumza wanayehusika na mambo ya usafirishaji. Kwenye ile kona unapotoka hakuonekani upande wa pili. Kwa hiyo kile kigema ni cha kutoa kama mita 5 hivi. Ukitoa tu pako vizuri. Ni jambo la muda mfupi kama siku mbili. Yaani kishatoa tu magari yanaingia. Sio amesema kwamba swala la kuingilia hapa na kutokea hapa sio tatizo. Kwa hiyo mimi nikushukuru Mheshimiwa Mkurugenzi kwa namna jinsi tulivyoenda kikao hiki na matamshi yako uliyotoa kwa mara ya mwisho umesema ndani ya wiki 2 stendi inaanza kufanya kazi. Umetuaminisha kama sisi wana Tandala na kama wana kata Tandala na kama halmashauri ya wilaya Makete, kwa maana ya kuchukua ushuru. Hiki ni chanzo cha mapato cha halmashauri. Umetuaminisha pakubwa mno. Kwa hiyo mategemeo yetu ndani ya wiki 2, mimi huwa na nukuu ulichokizungumza leo ndicho nitakachokizungumza kikao kijacho. Na kikionekana kijatekelezeka, sema tu kwa sababu unifahamu, lakini utanifahamu siku za mbeleni. Utanifahamu vizuri. Mimi nikushukuru sana na nikutakie kila laheri kwa maana kupeleka uwakilishi wa kutoka hapa.